Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Leo tena kwenye channel yetu ya Hot News, channel pendwa, channel ambayo inasumbua hapa town, channel ambayo imekuwa ni koki na gumzo kwa sasa. Leo nakuletea kilichojiri katika baadhi ya social networks na kitu ambacho kinaendelea kutrend kutokana na kuwepo na ushindani mkubwa kati ya Diamond Platnumz aka Simba, Baba Tiffah, Dangote na Harmonize Hamonenga Konde Boy kutoka Mtwara. Kwa sasa tunatambua kuna mastaa maarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Mpendwa mtazamaji, ningeomba utege sikio lako mwanzo mwisho. Hii ni story kubwa sana. Leo lazima kieleweke na tutajua Diamond na Harmonize nani ni zaidi na nani ana mkwanja mrefu zaidi. Pata nafasi ya kuona kile kufuru ambayo Harmonize ameifanya leo kwa wazazi wake. I say Harmonize sio mtu wa mchezo mchezo. Angalia kwanza hii afu tutaona zingine mbele zinazofuata ambazo ni kufuru na zambi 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 kabisa ambao Harmonize anaendelea kuzifanya. Msanii Harmonize kwenye pilika pilika zake amewahi kusema wakati anaanza kazi ya muziki alishiriki show ya Fiesta huko Mtwara, lakini hakuweza kuperform kutokana na sababu ambayo ilimpelekea ashindwe. Harmonize anasema pindi akiwa njiani kuelekea katika viwanja vya Nangwanda Sijaona huko jijini Mtwara, alikutana na vibaka na hilo genge la vijana ambao walimchukulia kila kitu na kumnyang'anya maskini Harmonize hakuweza kubaki na kitu, na baadaye akaamua arudi katika hoteli ambayo alikuwa ameifikia kwa wakati huo. Kama unavyojua vibaka hawajai mwacha mtu salama. Sasa kutokana na kuibiwa kila kitu ikiwemo nauli, Harmonize baada ya kurudi katika guest ambayo alikuwa ameifikia alichanganua akili na baadaye akafikiria na kuamua kupata wazo la kuuza nguo zake zote ili apate nauli ya kurudi jijini Dar es Salaam, maana kabla kwenda Mtwara kwenye Fiesta alikuwa ametokea Dar es Salaam, hivyo alikosa nauli ya kurudia baada ya kupolwa nauli yote. Msanii huyo alienda moja kwa moja kwenye vituo vya radio na kuomba namba ya Diamond. Kwa bahati nzuri au ambayo ilikuwa ni bahati kwake, Harmonize alibahatika kupata namba hiyo ya Baba Tiffah au Dangote Diamond kwa wakati huo. Harmonize alipojaribu kuvuta uzi na kumpigia Mondi, simu haikupokelewa zaidi ya mara 10 na baadaye ya kukata tamaa mpaka simu ambapo iliweza kupokelewa na mtu mzima Diamond Dangote kutoka WCB. Baada ya mazungumzo mafupi katika simu ya mkononi, unaambiwa Harmonize hakuweza kuamini baada ya Diamond kumwambia waonane. Ndipo walipoonana, Diamond akaamua kumsaidia Harmonize na kwenda naye nyumbani kwake. Hapo ndipo karibu ulipoanza kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Kama unavyojua, mara nyingi watu waliofanikiwa huwa wana roho nzuri, ila kwa wale wenzetu sijui. Wazungu wana msemo unaosema hard work pays. Msemo huu unaweza kuwa na maana kubwa katika maisha ya bwana mdogo kutoka crew ya Wasafi Classic Baby, Rajabu Abduli Kahali au Harmonize Hamonenga Konde Boy, ambaye jitihada zake zinaelezwa kumpa mafanikio makubwa na kuwa tishio. Harmonize au Konde Boy ambaye ana takriban ya miaka 5 kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava tangu ajiunge na WCB Wasafi na kuungana na vijana wengine wa kundi hilo, anatajwa kuwa na ukwasi wa kutosha, huku ikielezwa kuwa mtu anayeongeza chachu ya utajiri wake au mafanikio yake ni mchumba wake mzungu aitwaye Sarah Michelotti, raia wa nchini Italia. Kwa mujibu wa mtandao maarufu nchini Kenya unaofahamika kwa jina la Hyperlink, unasema kwamba au unadai kwamba msanii Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa fedha nyingi kwa show katika nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na nyumbani Tanzania.
Mtandao huo umeweka bayana kuwa msanii huyo Harmonize kwa sasa analipwa si chini ya dola 10,000 za Kimarekani, zaidi ya shilingi milioni 23 za kibongo, na ukiangalia orodha ya show zake utagundua ni nyingi, na anakuwa ameshashikiliwa wakati mwingine na show hata za mwezi au miezi kadhaa mbele. Mtandao huu kutokana na taarifa zake ulizozikusanya ulimtaja Harmonize kuwa na utajiri usiopungua dola za Kimarekani milioni 1, zaidi ya shilingi bilioni 2 na ushee za kibongobongo. Na kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kutrend ambazo zinaonyesha kuwa Harmonize kwa sasa anamfukuzia Diamond bosi wake huyu. Kwa taarifa za miaka kadhaa iliyopita, bosi wa msanii huyo katika lebo ya Wasafi Classic Baby WCB Nasibu Abdul Diamond Platnumz Mondi Baba Tifa amewahi kutajwa kuwa na ukwasi usiopungua shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Hivyo kijana anaonekana kasi yake sio mbaya, anajaribu kujitutumua ili kumkuta bosi wake huyo katika lebo ya Wasafi WCB. Kibongobongo inasemekana Harmonize anaakisi utajiri huo ambao umetajwa kutokana na mali anazomiliki ikiwemo gorofa analolijenga maeneo ya Madale jijini Dar es Salaam. Achilia mbali kodi anayolipa apartment anapoishi kwa sasa huko Masaki jijini Dar es Salaam. Not in your mind. Harmonize yuko vizuri kwa sasa. Kijana unajua tangu ametua WCB amejiongeza, amekuwa akifanya show zake huku pia akiunganisha nguvu na mchumba wake Sara. Unavyoona mtu anashusha gorofa ujue kabisa kwenye akaunti yake kuna shilingi bilioni kadhaa. Sio kitu cha ajabu. Lile gorofa analolijenga hadi likakamilika linaweza kufikia hata bilioni 1. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani bwana mdogo yupo vizuri katika kazi yake ya mziki pale katika lebo ya WCB Wasafi ambayo inampelekea kujiingizia kipato kutokana na show anazofanya ndani na nje ya nchi, huku akiwa chini ya management ambayo inamjali, naweza kusema ambayo inamsaidia katika michango yote ambayo inafanikisha yeye kupata pesa za kutembeza vitu vyake na kuendesha michango yake town. Na ifahamike tu kuwa mbali pia pamoja na kulipa kodi kubwa katika nyumba anayoishi sasa, pia Harmonize anamiliki magari ya kifahari ikiwemo Toyota Prado, Benz na Mark X ambayo ameyapata kutokana na kazi yake ya muziki. Kuna baadhi ya vijana ambao kitown town hapa kibongo bongo, yani wanakuwa wanaishi maisha ya laki mtindo, maana mtu unapokuwa na gorofa mjini ukawa na magari yako ya kifahari kama hivi, kuna nini tena? Harmonize mambo yanamwendea vizuri kwa kweli, anapaswa kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo anamfanyia, anaendelea kumfanyia huku akitimiza malengo yake na ndoto zake kijana huyu. Uchunguzi umebaini kwamba kijana huyu ana uwezo wa kutengeneza fedha nyingi zaidi kutokana na show alizonazo mkononi mwaka huu. Show ambazo Harmonize anatarajia kuzifanya zimeongozana kuanzia Aprili 16 mwaka huu hadi Novemba 30. Hapo kuna show za ndani na za nje vile vile, kama vile show za nje ambazo zinamkabili Harmonize hapa mbeleni miezi hapo inayokuja. Ni kama vile show ya Dubai, Ujerumani, Uingereza, Australia, Sudani Kusini pamoja na Marekani, Texas huko. Baadhi ya vyombo vya habari hapa hapa kibongobongo au nchini vilijaribu kumtafuta Harmonize ili iweze kumuuliza baadhi ya maswali kuhusu mafanikio yake na utajiri wake umejaje kujaje kimfano, lakini hawakuweza kufanikiwa baada ya juhudi zao kugonga mwamba, kwa sababu Harmonize ni mtu wa nje nje, ni mtu wa madegedege, ni mtu wa kukwea mwewe. Harmonize mara nyingi huwa anafanya shughuli zake nje, mara na biashara na miradi ambayo kaiplani na anaifanya ambayo inazidi kumuongezea mkwanja ukijumuisha pamoja na show anazozifanya. Hata hivyo mara kadhaa Harmonize ameweza kuongea na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilibahatika kupata nafasi ya kuongea na yeye, na akaweka wazi kuwa anaendelea kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amemjalia kipaji pamoja na vitu pamoja na mali zote ambazo amemjalia pamoja na mke mzuri ambaye kwa yeye anaona kama ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia. Harmonize anasema akitazama alipotoka kijijini kwao Mtwara, anamshukuru sana Mungu kwa kumjalia maisha ambayo anayo kwa sasa. Pili, Harmonize anadai kuwa hatokaa asahau na ataendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, ambaye ni mfano kwake na ambaye anaendelea kumsaidia katika maisha yake. Diamond amechangia sana Harmonize alipo leo.
Na ndio maana watu wanasema ubinafsi sio mzuri. Laiti Diamond Platnumz angekuwa na ubinafsi asingemsaidia Rayvanny. Unafikiri saizi Rayvanny angekuwa wapi? Tunajua tu kabisa kwamba mwanamuziki Rayvanny amesota sana, pia amepitia Bongo Star Search, kama umeona historia yake ameelezea kwenye wimbo wake huo wa Never Give Up. Yote ni changamoto tu ya maisha ambayo amepitia mwanamuziki. Licha hayo, Harmonize amefanya kitu kingine kizuri sana, kitu ambacho nimekipenda pia ni pale kumjengea mama yake nyumba huko kijijini kwao. Pia amemnunulia mama yake gari pamoja na baba yake mzazi, amemzawadia aina ya gari. Ni kitu ambacho amekifanya Harmonize, kitu Ni kizuri sana kwa vijana wengi. Tumeona vijana wakiwa wamepata mafanikio mjini, wanawasahau wazazi, wanafanya anasa huku mjini, lakini kwa Harmonize amefanya kitu kizuri. Pia tumemwona ni mwanamuziki ambaye anafanya vitu vizuri kwa sababu yeye ameonyesha maisha yake halisia yote ambayo amepitia. Kumjengea mzazi nyumba ni jambo la baraka, kumnunulia gari la kutembelea mzazi ni kitu kizuri sana. Pia amebadilisha familia yake kiujumla. Anaonekana kabisa Harmonize maisha yake yalikuwa magumu kama alivyoeleza kwenye nyimbo zake hizo ambazo amezitoa. Kwa hiyo ni kitu cha kuigwa tu. Tumeona mastaa wengi maisha ambao wanaishi mjini au kwenye ustaa wao ni tofauti kabisa na maisha ya wazazi wao. Hilo jambo halipingiki ndugu msikilizaji, lakini kwa Harmonize na Diamond Platnumz wamefanya kitu kizuri sana. Tumeona wamebadilisha maisha ya wazazi wao. Japokuwa ndio hivyo, huwezi kumridhisha kila binadamu. Wanakopa binadamu ambao wanawaponda wasanii hao. Kama Harmonize tunaona hapo walikuwa wamepondwa. Siku zile alikwenda kwao kuonyesha nyumba, watu walimziaki sana kwamba jenga choo sijui nini, vitu vingi walikuwa wamemponda sana mwanamuziki huyo Harmonize. Lakini kwa hicho ambacho amekifanya ni kitu kizuri tu. Pia Diamond aendelee kuwa na moyo huo huo kuwasaidia watu, kwa sababu watu wengi tunaamini wasanii wana vipaji lakini wanakosa support tu. Amebadilisha maisha ya wasanii wengi, kina Rayvanny walikuwa ni watu ambao historia zao bwana, ukianza kufuatilia huwezi ukaamini sana, lakini kwa Simba bana amefanya kitu kizuri sana, na Mungu aendelee kumbariki tu, kwa sababu amefanya vitu vingi, kuweka competition ya mziki hapa, ameinua mziki wa Tanzania. Hata Mungu kama atamchukua, lakini Diamond atakuwa ameacha pengo kubwa sana. Tumeona ni wasanii ambao wameisha kufanya video kali, quality za video tangu Diamond aanze kufanya mziki vitu vimebadilika sana. Wanamuziki walikuwa wanafanya show bei ya chini, lakini kwa Diamond kabadilisha vitu vingi sana. Hatimaye saizi amekuja Harmonize, naye tumeona mtu ambaye amefuata nyendo za Diamond, kwa kweli iko vizuri sana. Nahisi miaka mingi ambayo itakuja huko mbele Harmonize anaweza kuwa zaidi ya Diamond. Kwa hivyo ni vichache tu ambavyo tumekusogezea kwenye channel yetu hii pendwa ya Hot News. Ndio kama hivyo basi, usahau kusubscribe kisha usahau kudrop comment yako hapo, andika kitu chochote ambacho kinahusiana na hiki ambacho tumekiongea. Ni hayo machache tu na kutakia siku njema.